Maneno yalikuwa mengi mengi, lakini juzi amekuja amefanya jambo la maana, maneno yamekuwa mengi. Ndivyo Watanzania walivyo. Na mimi nilikuwa namuomba sana Mheshimiwa Rais, ninaomba Mheshimiwa Rais kumpa moyo, afanye kazi. Ameingia kipindi kigumu, kipindi ambacho kina matatizo mengi, matatizo ya vita ya Urusi, matatizo ya Uviko, matatizo ni mengi. Lakini mimi nilikuwa naomba nimpe moyo, tuko pamoja naye, hata kama kuna wanasiasa ambao tunawasikia wanaongea ongea vitu ambavyo havieleweki, sisi tuko pamoja naye, na naomba nao wanasiasa washindwe na walegee. Naunga mkono hoja Mheshimiwa.
Asante sana kwa mchango wako Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga. Nilimwita Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, wakati huo wafuatao wanajiandaa: Mheshimiwa Bonaventure Desturi Kiswaga, Mheshimiwa Charles John Paul Mwijage na Mheshimiwa Boniface Nyangindu Butondo.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi pia kuchangia katika wizara hii. Kama walivyosema wenzangu waliotangulia, bado ninampongeza Mheshimiwa Waziri Bashe kwa kuwa amekuwa mwepesi tunapompelekea matatizo yetu kutusaidia, hususan sisi watu wa nyanda za juu kusini ambapo ndio tunalima sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imezungumza habari ya pembejeo na hasa tukienda kwenye eneo la mbolea. Mbolea kwa muda mrefu imekuwa bei, pamoja na kwamba umeizungumzia, wananchi wamepata shida sana sana katika ulimaji msimu huu wa kilimo. Tunafahamu kabisa, na wewe umesema kwamba dunia imepandisha bei, lakini mwisho wa siku Watanzania wana serikali yao ambao wanaitegemea, na tunajua kwamba mnajua kama kilimo ndio uti wa mgongo kama ambavyo tulikuwa tukisema miaka mingi. Watanzania hao wanahitaji chakula. Sasa serikali kuchelewa kutoa maamuzi ya kuwasaidia wakulima na hasa kuweka ruzuku kwenye mbolea, nifikiri mmefanya kosa kubwa sana la kutufanya tusiwe na chakula kipindi kinachokuja. Mheshimiwa Waziri, tunapozungumzia mbolea kupanda bei, DAP ilikuwa shilingi 66, urea ilikuwa shilingi 53,000. Mbolea hizi zilifika mpaka bei ya 150,000 kwa mfuko wa kilo 50. Sasa wewe kama waziri, kuna haja ya kuona matatizo yanapotokea kuwa na fast track ya kuamua kuweza kusaidia Watanzania. Kwa kukaa kimya mpaka leo bajeti imekuja na unatamka na hatujui utekelezaji wake utachukua muda gani, kwa kweli hatujawatendea haki wakulima wa Tanzania. Umezungumza kwenye hotuba na mimi naweza nikakuamini kwa sababu naamini unaweza kufanya kazi.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Ninaamini
Taarifa.
Taarifa kutoka wapi?
Niko hapa.
Taarifa
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa mzungumzaji taarifa kwamba pamoja na kwamba mbolea ilikuwa bei ya juu, lakini bado upatikanaji wake ulikuwa ni changamoto kwa wakulima wetu.
Mheshimiwa Mwakagenda, unapokea taarifa?
naipokea Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini kwa uchapaji kazi wa kwako Bashe, bajeti hii umeipata moja kwa moja ukiwa waziri. Kwa hiyo ulichokisema hapo kwamba unaenda kuhakikisha mbolea inashuka bei, lakini si tu hivyo, inapatikana kwa wakati ili wakulima wasiingie kwenye matatizo. Tunaomba ulitekeleze hilo. Ninaomba nizungumzie swala la chai. Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la chai ni zao kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mikoa inayolima chai au sehemu zinazolima chai, Lushoto, ukienda Muheza, Njombe na Rungwe kwetu tunalima sana chai. Na mimi nimekuwa nikisema mara nyingi hapa bungeni na nikiongea na wewe Mheshimiwa Bashe juu ya zao hili. Zao hili kwa ripoti ya bodi ya chai yenyewe inasema uzalishaji wa chai umepungua kwa 4% katika mwaka uliopita. Kwa nini zao hili linapungua kwa wakulima? Linapungua kwa sababu bei yake haipandi. Na bahati mbaya sana bodi ya chai, kama mpo hapa mnanisikiliza, mnapendelea maeneo kwa maeneo. Nchi ni moja, lakini chai inauzwa bei tofauti kwa tofauti. Ukienda Rungwe chai haizidi shilingi 230, lakini ukienda Njombe unakuta chai kilo moja ni shilingi 500. Nchi moja, wakulima hao hao, rais wao mmoja, lakini bado tumewagawa kwenye bei. Sijaelewa ni vigezo gani bodi ya chai inatumia. Lakini si tu hivyo, bodi ya chai haisimamii haki ya wakulima. Kuna makampuni yanayonunua chai mbichi Lakini wakulima kwa muda mrefu hawalipwi madeni yao bila sababu yoyote. Sisi tunaamini bodi ya chai ndio msimamizi wa wakulima wasiokuwa na sauti, lakini bodi hii imeungana na wanunuzi, imeungana na makampuni na kuacha wakulima wakihangaika. Kuna swala la pembejeo kwa wakulima wa chai. Makampuni haya yanatoa mikopo ya mbolea kwa bei ambayo sio nzuri, Mheshimiwa Waziri. Mtu anapewa mfuko wa mbolea kwa bei iliyo juu, akija kuuza chai anakuja kukatwa, mwisho wa siku mkulima anabaki na fedha ndogo sana. Ninaomba ulisimamie hilo wewe kama waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii chai nimeizungumzia muda mrefu na ninaomba sana sana kwa maelezo ya CAG, ukaguzi uliofanyika mwaka huu Machi 2022, makampuni sitaki kuyataja hapa, yamekopa wakulima toka 2018 mpaka leo hii hawajawalipa madeni yao. Mimi ninaamini Bashe unaamudu makampuni haya, ninaomba uyasimamie, wawalipe wakulima stahiki zao, kwa maana wamefanya kazi kwa jasho na sasa wanahitaji kutumia fedha yao. Mheshimiwa Waziri, naomba nizungumzie Benki ya Kilimo. Benki ya Kilimo ipo kwa ajili ya wakulima, lakini benki hii kwa mfano wakulima wadogo wadogo, kuna mfuko ambao ulitolewa pesa zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya kuwakopesha wakulima wadogo wadogo, lakini pesa hii kwa mujibu wa CAG kwenye ripoti ya Machi 22 walichukua pesa hiyo wakabadilisha matumizi badala ya kuwakopesha wakulima wadogo wadogo. Pesa hiyo ikaenda kufanya kazi nyingine bila kuwasaidia hao wanaohitaji msaada wa kukopa. Ninaomba hilo pia ukija unipe maelekezo tuweze kuelewa ilikuwaje, kwa sababu mwisho wa siku wakulima wakubwa wanafaidika na walio wengi ambao ni wadogo hawapati chochote. Mheshimiwa Waziri, mimi ninaamini kwamba Benki ya Kilimo lengo lake lilikuwa kusaidia Watanzania. Tunaomba isimamie lile kusudio ambalo limepewa na serikali. Lakini kuna mfuko wa pembejeo, Mheshimiwa Waziri. Mfuko huu unaenda kufilisika kwa sababu zaidi ya pesa bilioni 27 ambazo zilitolewa, bilioni 20 zimekopwa, hazijarudi. Tunawezaje kusaidia Watanzania kama kuna fedha zinatolewa alafu hazirudi? Leo hii hapo umetoa kwenye hotuba yako ukisema unataka tuweke watu wanaouza pembejeo mbolea waungane. Mimi ninaamini katika mipango mizuri ulionayo au serikali yako ilionayo, lakini mwisho wa siku utekelezaji haupo. Kupanga ni kitu kingine na kutekeleza ni kitu kingine. Kwa hiyo mfuko huu zaidi ya 72% pesa bado ziko mikononi mwa watu, hazijarudi, na sisi tukitegemea pesa hizi ziweze kusaidia wale wengine ambao bado hawajakopa. Mheshimiwa Waziri, tunalima parachichi kama walivyosema, na watu wamejitokeza kulima parachichi kweli kweli, lakini kwenye export ya parachichi tunashindwa kujenga kiwanda cha kutengeneza boksi ya kuhifadhia parachichi mpaka twende Kenya tukanunue. Mheshimiwa Waziri, mimi nafikiri hatujitendei haki kama Watanzania, kwa sababu kujenga kiwanda cha kutengeneza boksi hapa tutaweka ajira kwa vijana, tutapunguza gharama ya kuexport parachichi, badala ya kwenda kutumia Kenya, oda inachukua mpaka siku 4 siku 7, mtu aipate kutoka Kenya ije Rungwe iende Makete. Tuna